Tuwe wa mfano. Yaani wakitaka kijana wa mfano lazima aje mlokole hapa. Wakitaka sehemu ambapo kuna yani hapa kwamba mtaoni nani ambaye ana gari zuri lazima mlokole atoke pale. Mimi niko hapa. Kwa sababu kwanza wewe umembeba Yesu, pili unaye Yesu, tatu ulikuwa lazima ushinde. Unakwama wapi? Wapi unakwama? Tena wengine mnaona hata aibu. Aibu yani ile kuanza kwamba mimi nikianza hivi hata watanionaje yani? Yaani mademu watanionaje yani? Yaani yule demu wangu yule atanionaje mimi naanza hivi? Yaani mimi naanza kuuza nyanya. Yaani mimi naanza kufanya nini? Yaani utanionaje? Nani aliyekwambia? Anza ulichonacho hicho hicho, Mungu atakujazia hapo. Tatizo letu tunaogopa kuanza. Mwanzo ndio tunaogopa kuanza. Lakini unapoanza hapo Mungu anabariki kazi ya mikono yako. Lazima Mungu akubariki hapo. Kwa majina yangu naitwa Mama wa Wengi. Mama wa Wengi, tuko pale PCC Chanika mwisho. Haleluya. Ningekuwa kule kwetu kule ningesema PCC.
Kwetu kuna Mungu. Mia kwa mia.
Barikiwe sana. Nipo na mchungaji wangu.
Mimi hapa. Mimi hapa. Mimi hapa. Hiyo. Mimi hapa. Asije akaonwa maono bwana. Mimi hapa.
Ni mchungaji wangu, lakini pia tungekuwa kwenye ile lugha za vijana kule naitanaga D. Yaani huyu ndo my D huyu. Kwa hiyo mimi huyu ndo my D yani. Hapa ndo partner wangu amesoma hapa. Yaani hapa ndo Kigoma mwisho wa reli. Yaani hapa achwi mtu, achani mtu, safari bado inaendelea. Haleluya.
Wapi Kigoma wewe? Watu wa Kigoma tumejaa. Amina.
Barikiwe sana. Kipekee kabisa nafurahi kupo mahali hapa. Niwashukuru vya uongozi wa vijana kiongezwa na ndugu pale. Mungu akubariki sana. Kazi yako ni njema, utalipwa usipozimia moyo. Tufungue kitabu cha Timotheo wa kwanza 4:12. Timotheo wa kwanza 4:12 na mstari ule wa A pale. Alipata
Timotheo wa kwanza 4:12.
4:12 A.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na amani na usafi.
Mtu awaye yote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwao waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na amani na usafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Roho Mtakatifu, tunakushukuru kwa ajili ya muda huu. Asante kwa ajili ya kusanyiko lako hili. Asante kwa ajili ya vijana hawa. Asante kwa ajili hata watu ambao wamefika mahali hapa siku hii ya leo. Natamani wakale na kushibishwa na wewe. Tazama mtumwa wako niko hapa tena, nenda kanitumie vile upendavyo. Tunakukaribisha mwalimu wetu, wewe uwezaye kutushibisha. Tumeomba hayo na kuamini katika Kristo Yesu. Amen.
Amen.
Leo tunakesha vijana, na vijana waga tuna mambo mengi sana. Ikifika stage ya vijana, kufika form 2 kwenda huko juu huko, tunakuwa na changamoto nyingi sana. Na mtu kishafika, wazazi hapo hapo, mtoto wako akishafika ile form 2 hapo, yani hilo darasa linakuwa mwili ndio unapata moto yani. Yaani akivuka kwenye hiyo stage ya form 2 kuendelea hapo, anakuwa amepona. Sijajua ni kwa nini, sijui sana, lakini mara nyingi hapo mwili unawasha, mwili unachemka. Yaani hapo kila kitu yeye anajua, hata kama hajui ila hataki kuambiwa. Yaani hata kama anakijua akikiona anataka akijaribu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lakini leo tunaomba tuongelee vijana ambao wako kwa Yesu. Unajua vijana wengi, hii Biblia tunasoma kwenye hichi kitabu cha Timotheo, wakati tunatafsiria mtu asidharau ujana wako, na nini? Sio hivyo, mtu asidharau ujana wako maana yake hizi, tafuta hizi. Kijana tafuta hizi. Yaani kijana mtu maana yake asiudharau ujana wako, maana yake uwe na hizi, uwe na pesa. Ili mtu asidharau ujana wako lazima uwe na pesa. Na ndio maana wale watu ambao kule hawajaokoka mara nyingi wanadharau vijana waliokoka, wanaonaga tu ni maskini hohehahe kwa sababu hawana pesa. Wanaamini mtu akiokoka kwamba anakuwa lafu, anakuwa mchafu, yaani anakuwa tu yeye anashinda kanisani, yaani tu hajielewi, ndio wanapotafsiri vile. Na hicho kinafanya mpaka vijana wengi tusiwavute wakaja kwa Yesu. Kwa sababu tukishaokoka tunakuwa wavivu, tunakuwa wachafu, yaani ile tena haujijali tena, tena haui smart tena, unakuwa uko ovyo ovyo. Sasa wale wengine wakiona kule wanaona, sasa kama kuna kwa Yesu, kama kuna kuko hivi, mimi naingia kufanya nini huko? Kama wenyewe tu hawajielewi. Yaani kama kule tu kula issue. Yaani ndio bado wamekuwa ndio hohehahe. Sasa kwa Yesu, huyo Yesu analipaje? Sasa Yesu analipa na change inabaki. Analipaje kama huyu ndio hivi? Kwa hiyo maana yake tutafute pesa ili mtu asidharau ujana wetu. Ni lazima tuwe na pesa, ni lazima tuwe na hela ili tuwe na ujasiri kuhubiria wengine kwamba Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu si anaponya, Yesu si anafanya nini. Kijana wote waliopo kwa Yesu waone mifano. Waone mifano. Je, yaliyomo yamo au hayamo? Barikiwe. Yamo kwa pesa. Yawepo kwa pesa. Yaani inafika kipindi vijana, yaani mtu kabisa, mtu ameshaokoka ndio anaanza sasa kulialia kwa mchungaji. Anaanza kulilia sasa kwa wazee kanisa. Sasa hivi huyu, mimi najua kijana akiokoka maana yake ufahamu umeongezeka. Lakini sio vijana wa siku hizi. Yaani kijana wa siku hizi akiokoka ndio ufahamu umezidi kuwa chini. Tupone. Tutafute pesa. Hapa anasema kwamba Paulo, mtu asidharau ujana wako, maana yake Bwana uwe na pesa ili uweke heshima. Hata Yesu wako unapomsema Yesu anaweza, watu waone mfano kwamba huyo Yesu kweli anaweza hapo. Watu waone pesa. Yesu anaweza kweli.
Pochi nene.
Pochi nene. Kijana lazima uwe na pesa. Na ndio maana leo makanisani watu wengi wanaolewa nje. Wanatoka nje wanaenda kutafuta wengine wa hivi, mtoto wa mama mdogo. Kwa nini? Pesa. Vijana wa siku hizi walokole tumekuwa wavivu. Yaani tumekuwa wavivu kutafuta pesa. Yaani tu ni pesa ni wanatafuta tu wale kule. Kama mimi nikiokoka, yani ndio Mungu tu nitakuwa naomba, ananiletea tu kunguru kama Elia na lisho. Nani kwa kwambia? Hizo zilikuwa zama za Elia. Imesema ombeni na mtafanya nini? Tafuteni. Kwa hiyo sasa wewe yaani tunaomba afu Mungu anataka akuletee bila kutafuta.
Sema tuambie.
Kwa hiyo tubadilike vijana wa kizazi hiki. Sisi tunajiita vijana wa digitali, tumeenda kidigitali, ni kweli wa kidigitali, lakini tena kidigitali tu. Yaani hata mtu akija hapa aone kweli kanisa hili kuna vijana. Yaani akiona kuna sadaka za vijana, kijana anatoka, natoa milioni 1 mchungaji, nitafanya hapa hivi, mimi natoa hivi, mimi kijana umesimama. Lakini mtu anafanya wazee siku hizi wafanye kazi, ndio watoe pesa, nyinyi vijana mnarudi nyuma. Ila kuwalilia tu mabinti humo mnaweza. Lakini hamna. Lazima tutafute pesa walokole. Lazima tuwe na pesa. Na ndio maana kule siku hizi watu wanatudharau. Vijana siku hizi madharauliwa. Utaheshimika vipi? Maana yake hapa pale kwa anasema mtu asiudharau ujana wako, maana yake uwe na pochi. Yaani anapoenda pale kwamba anashindana kwamba mimi si una nini, unasema mbona vitu nazo? Mimi mwenyewe niko vizuri tu. Yaani niko vizuri. Kwa yaliyomo yamo. Yaani kwenye kikao cha familia anasema mimi sio bwana mdogo tena. Ni kweli bwana mdogo, lakini nimekuwa kwa Yesu. Yaani nimeongezeka. Niko vizuri, sio kimaombi tu, yaani mpaka kipochi niko vizuri. Yaani unaweka heshima pale. Ndio vijana wanatakiwa wawe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yaani mpaka unasema siku hizi mabinti zetu wa kanisani wanaenda kuwa upande mwingine. Sio kwa sababu vijana nyinyi hamna, ni wazuri kweli kweli. Tena nyinyi ni mahandsome boy mpo humu. Tena pengine mnawazidi Nzuri. Yaani nikiona yeye kweli huyu nikita nitashinda la kilo, lakini je, nitakula nini? Nitavaa nini? Watoto wangu watasomaje hawa? Wanaangalia napima. Kwa hiyo wanasema je, tu bora niende huko.
Godoro lenyewe limebaki kipande.
Yaani godoro, yaani unakuta kijana hata godoro hana, ni mpaka anafikisha miaka 24 bado anakaa nyumbani, afu anataka kijana nimeokoka. Ameokoka, ila mimi nimeokoka. Mpaka miaka 24 bado anakula kwa shikamoo. Yaani shikamoo baba, shikamoo kaka, shikamoo si baba mdogo, si mjomba, ndo anakula. Yaani mpaka aamkie shikamoo ndo ale. Alafu tu ni mtu mzima miaka 20 na yupo tu, hana kazi, amekaa tu. Wewe unatoaje sadaka kanisani? Alafu unaambia Mungu naomba nibariki. Anakubariki na nini sasa? Kama sadaka utoe, anakubariki na nini? Ukiona siku ametoa sadaka amegongea. Au ametuma sehemu ile change imebakia hajatoa, nakuja kutoa sadaka.
Mwizi wewe.
Kwa hiyo vijana wa Kikristo, vijana walokole, tutafute pesa. Hawa mabinti hao wanahitaji kutunzwa. Hawa mabinti hao kuna sehemu wanahitaji kunena kwa lugha, wanahitaji waende saluni wapendeze, wanahitaji walushwe wapendeze, wanahitaji hao walishwe vizuri wapendeze. Sasa utakula nini kama wewe tu umekaa, yaani kuanzia asubuhi mpaka jioni upo kanisani tu umekaa shamba la makatani liko Morogoro. Watakula saa ngapi? Lazima ufanye kazi kijana, tuone pesa. Kwa nini usimiliki vitu zaidi yao? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tumekataa kufanya kazi. Iwe ni kazi ya Mungu kanisani, yani kufanya mpaka tusukumwe. Iwe ni kazi ya maendeleo sisi wenyewe, yani mpaka tusukwesukwe. Kwani sisi tumelogwa na nani?
Hapo sasa.
Tumelogwa na nani? Tumelogwa na nani? Kwa hiyo ni lazima tufanye kazi. Kanisa sisi hapa linatutegemea vijana. Kanisa linahitaji sisi vijana tufanye kazi. Tutafute hela tulete hapa, hela ifanye kazi ya Mungu. Ili hata mtu kule akihubiriwa aone kwa vitendo. Kuna saa nyingine watu hawahitaji hata kumhubiria, hauna shida, lakini tu maisha yako yenyewe yanahubiri. Anasema kweli, kumbe huyu Yesu analipa, kumbe nikienda kwa Yesu kumbe mambo yanakuwa safi. Hata mimi nitakuwa na fedha, hata mimi nitamiliki hivi, nitakuwa na heshima, nitakuwa na nini. Yaani tu maisha yako yanakuhubiria. Yaani anakuwa hana shida hata usiposema tu Yesu anaokoa, twende kanisani kwetu, anakuja direct kwa sababu maisha yako mtaani yanaongea.
Amen. Hallelujah.
Maisha yako mtaani yanaongea. Sasa kama wewe kule mtaani mtu anaona kula kwa shida, kuvaa ndo usiseme, anasema sasa mimi naenda kufanya nini? Na saa nyingine sio kwamba wachungaji hawana upako, upako wanao, mpaka mwingine unamwagika, ila sisi magorofa yetu bado hajakaa vizuri, bado hajakaa sawa, ufahamu wetu umefungwa. Kuna sehemu tena ameufunga, anajua akifungua hapo sisi tutapita hapo, tutafanikiwa. Vijana tufanye kazi.
Amen.
Wafalme wa Pili 22:11, soma hapo mstari wa kwanza.
Wafalme wa Pili
22:1.
22:1. Biblia inasema Yosia alikuwa na umri wa miaka 8 alipoanza kutawala. Akatawala miaka 31 katika Yerusalemu, na jina la mama yake aliitwa Yelda binti Adaya wa Boazia.
Amen. Ni Biblia, sio mimi. Sio ungesema labda mimi nimejitungia. Miaka 8 mtu amekuwa mfalme huyo. Lakini sisi miaka 8 huku manake ni si ndo kwanza, yani akili bado imefungwa. Yaani hivi unapata picha kwamba ufahamu bado, yani kwamba unaonekana yeye bado mtoto, yani hauwezi. Lakini kuna nchi nyingine mpaka leo, sio nchi gani ipo nilisoma jana. Ipo nchi yani miaka 8 maana wewe ni mtu mzima, unamiliki vitu vyako, unamiliki kwako, yani kama daktari ushakuwa daktari, yani hivyo miaka 8. Na hii huku bongo unaona imepelekea watoto wa kiume wamedumaa.
Huku kwetu
Yaani wamedumaa. Yaani wamedumaa. Tena kama wa siku hizi, vijana wa kiume wa siku hizi.
Yaani wa siku hizi, yaani vijana wa kiume wa siku hizi, aisee, Mungu tu awasaidie. Mungu tu awasaidie. Ipo kazi kubwa, ipo kazi kubwa sana. Kwa hiyo vijana siku hizi wamekuwa hawaambiliki, hawataki kufanya kazi. Yaani tu wanataka wakilala wakiamka kwamba vitu vizuri tu vije kwao. Yaani tu wale wangu kutapata magari mazuri hapo, pamba nzuri zapo zipo, nyumba nzuri hapo zipo, yaani mke mzuri anaona kule mtandaoni ndio awe naye anamiliki, ila kazi hataki kufanya. Sasa hivyo vinakujaje bila kufanya kazi? Vinakujaje?
Kama kweli vile.
Kwa hiyo lazima tupige kazi. Vijana wa kilokole lazima tuwe tofauti na wale.
Amen.
Lazima sisi tuwe wa mfano. Yaani wakitaka kijana wa mfano lazima aje mlokole hapa. Wakitaka sehemu ambapo kuna, yaani hapa kwamba mtaoni nani ambaye ana gari zuri lazima mlokole atoke pale. Mimi niko hapa. Kwa sababu kwanza wewe umembeba Yesu, pili unaye Yesu, tatu ulikuwa lazima ushinde. Unakwama wapi? Wapi unakwama? Tena wengine mnaona hata aibu. Aibu, yani ile kuanza kwamba mimi nikianza hivi hata watanionaje yani? Yaani mademu watanionaje yani? Yaani yule demu wangu yule atanionaje mimi naanza hivi? Yaani mimi naanza kuuza nyanya. Yaani mimi naanza kufanya nini? Yaani utanionaje? Nani aliyekwambia? Anza ulicho nacho hicho hicho, Mungu anakujazia hapo. Tatizo letu tunaogopa kuanza. Mwanzo ndio tunaogopa kuanza. Lakini unapoanza hapo Mungu anabariki kazi ya mikono yako.
Amen.
Lazima Mungu akubariki hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Kwa hiyo lazima tuwe watu wa mfano. Lazima hata kanisani tuwe wa mfano, tuwe tofauti na wale wengine. Tuwe tofauti. Tena kama ndo vijana wa kike. Ehe. Yaani kijana wa kike, binti kanisa, yaani anaangalia tu fulani kaja na nguo gani leo, kaja na kiatu gani, hajui kile kitu amekipataje, hana kazi, anakula nyumbani, analala nyumbani. Unafikiri ataenda kufanya kazi gani huyo ili apate kwamba na mimi naenda kushindana naye Jumapili anione na mimi nimevaa mtutumie nitembee hivi yani. Utaenda kufanya kazi gani? Ndio mwisho wa siku unaangukia kule. Kwa hiyo kabla hivi unajua binti hivyo ulivyo, kabla hujaanza majukumu mengine ndio muda wa kupendeza. Hakuna muda mwingine. Yaani hapo binti ulivyo ndio muda wa kupendeza. Kama leo bado unasuka tu kichwa, nne kichwa, ukija kuolewa itakuwaje? Majukumu yakishaongezeka inakuwaje? Si ndio hata kusuka wewe unasuka moja kichwa. Kwa hiyo lazima hapa kwenye ubinti lazima uanze